Hola.
The all players is ready for tomorrow game. All players we have ready and be in the stage. Normally more work psychology, because only 2 days, it's short time to preparation. One important game with the big club. I said it's a four position, it's not sufficient time, but more work psychology, and we change some players because it's have now 3 days rest. After we have the tomorrow game, after tomorrow we have Saturday. In the 1 week we have 3 games. It's not easy, but we have players ready for preparation for game tomorrow, and after we speak about the game of the Saturday.
Naam, ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa mbalimbali zinazotokea ndani na nje ya Tanzania. Hii ni Real Media, sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa hizo. Sasa ili uweze kupata taarifa hizo, tafadhali tunakuomba uweze kusubscribe channel yako ya Real Media popote pale ulipo. Ukisha subscribe basi unabonyeza alama ya kengele hapo, moja kwa moja utakuwa unapata taarifa zote ambazo zinakuwa zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia Simba mchezo wa jana, lakini pia tunaangalia benchi la ufundi. Mchezo wa jana Simba waliweza kucheza na Geita katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo Simba alibuka kwa ushindi wa mabao 3-0, ambapo Aishi Manula akitoka na clean sheet ya kwanza katika mchezo wa kwanza. Lakini pia nyota mchezo huo Chama ambaye yeye alifunga goli moja, alisababisha tena goli lingine baada ya kuchezewa rafu, nikapigwa free kick kutoka kwake kwa Agostino Okrah, ambaye yeye Okrah aliingia kipindi cha kwanza tu mapema baada ya Mkude kutolewa nje, kupiga free kick hiyo na kuweza kupata goli. Sasa penalty tena ilimfanya Chama kuendelea kuwa nyota mchezo huo baada ya kufunga penalty katika mchezo huo. Kwa hivyo mchezo huo umemalizika kwa mabao 3-0, ambapo Simba wakipata magoli 3-0, pata magoli 3-0. Magoli haya yakifungwa na Agostino Okrah goli la kwanza, lakini goli la pili likifungwa na Moses Phiri Mzambia huyu akifungua kaunti yake ya magoli katika kunako ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League, lakini goli la tatu likifungwa na Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama kwa mkwaju wa penalty, hivyo kufanya mchezo huo kuisha kwa bao 3-0 dhidi ya Geita Gold Mine. Simba iliweza kupata ushindi huo, lakini baadhi ya wachambuzi wa soka hapa nchini Tanzania wanaiona kwamba Simba haikuwa katika fomu nzuri, haikuanza vizuri katika mchezo huo, japo imeweza kupata matokeo. Hayo ni maoni ya waandishi wa habari za michezo hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo ni muhimu kuheshimu tu maoni yao kwa namna ambavyo wao wanaona, namna ambavyo wameweza kuchambua mchezo huo. Kwa hivyo Simba imetoka na kuweza kushinda mchezo huo, lakini sasa imejikita kileleni kwa kuwa na ushindi huo wa kwanza, inaongoza ligi sasa, kwani imeshinda mchezo mmoja, lakini wao hajaruhusu goli hata moja. Maana unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini ameshinda mchezo mmoja, amekuwaje tena yeye anaongoza ligi? Kwani hakuna timu zingine ambazo zimeshinda? Kwa mfano kama Dar es Salaam Africa, Azam FC wao pia wameshinda. Simba anaongoza kwa sababu yeye hajaruhusu goli. Yanga yeye ameshinda lakini amefungwa goli moja, ameshinda magoli 2-1, lakini Simba yeye ameshinda mabao 3 na kutokuruhusu goli hata moja. Kwa hivyo yeye anaongoza ligi, lakini mwanzo tu, ni mechi ya kwanza hii, lakini mechi zijazo pia tutaona pia kunaweza kuwa na mabadiliko katika ligi hiyo, kwani ndio kwanza ligi mbichi, ligi ndio kwanza imeanza. Kama unavyoweza kuona katika picha hapo, ni shuti kali ilipigwa na Agostino Okrah, mchezaji fundi kutoka Ghana huyu, ingizo jipya la Simba, na kumwacha golikipa kupita pembeni kabisa ya goli. Unaweza kuona hapo golikipa akiwa amelala chini, akilala chini na mpira huo kuingia wavuni. Hiyo ni taarifa ya kwanza kuhusiana na Simba na mchezo wa jana dhidi ya Geita Gold Mine, ambapo Simba waliibuka washindi wa bao 3-0, 3 yai 3 nunge, 3 mtungi 3 kikapu, unaweza kuita hivyo. Ni ushindi tu huo ambao umepatikana. Mchezo wa pili Simba tuone kama wanaweza kushinda ama wanaweza kufanya namna gani, lakini ligi ndio kwanza imeanza, ligi ndio ya kwanza Imeanza. Hiyo ilikuwa taarifa ya kwanza, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba tutakuwa na taarifa kuhusiana na Simba, lakini tutakuwa na taarifa kuhusiana na mchezo wa jana, pia kuhusiana na benchi la ufundi. Sasa nikukumbushe tena, unaweza kutufollow katika mitandao ya kijamii. Instagram tunatumia jina la realmedia_online, Twitter tunatumia jina la @RealTV, lakini pia Facebook tuna group, tuna page jina moja tu Real Media. Lakini ukitaka kunifollow mimi binafsi Facebook natumia jina la Elisha Pius Yohana. Tuko pale kwa ajili ya kukupa taarifa zote za uhakika zinazotokea kila pembe ya dunia, zinazotokea kila kona. Sasa sikucheleweshe, taarifa ya pili ni kuhusiana na benchi la ufundi. Kutokana na mwenendo sio mzuri sana katika klabu ya Simba, tumeona pia katika mchezo wa dabi ngao ya hisani dhidi ya Dar es Salaam Afrika, tumeona kumekuwa na taarifa mbalimbali zikiibuka kuhusiana na benchi la ufundi la Simba, hasa kwa namna ambavyo mwalimu aliweza kufanya mabadiliko, kwani alimtoa Chama, alimtoa Kanuti na kuweza kuingiza Okwa na Okrah na mchezo huo na kufanya Yanga kuweza kushinda mchezo huo bao 2-1, ambapo Simba ilipata goli la kwanza kupitia kwa Papos Mansako, pasi mahiri kutoka kwa Mwamba Lusaka, Christos Chota Chama, lakini mchezo huo uliisha tu kwa Simba kuweza kufungwa mabao 2-1 dhidi ya Dar es Salaam Afrika, magoli ya Yanga yakifungwa na mchezaji mahiri ambaye mwaka jana alifanya vizuri, alifanya makubwa, lakini pia alishinda tuzo ya goli bora mwaka jana, lakini pia alikuwa nafasi ya pili ya ufungaji wa magoli baada ya George Mpole kuwa na magoli 17, yeye akiwa na magoli 16. Huyu si mwingine Mkongomani anaitwa Fiston Kalala Mayele ambaye aliweza kufunga mabao mawili yote ya Dar es Salaam Afrika mchezo huo ambao umepita. Sasa kuna kuwa na taarifa ambazo sio ambazo hazina uhakika na hazijathibitishwa, ni kwamba kuna uwezekano mkubwa watu wanasema kwamba kocha msaidizi wa Simba, kocha msaidizi namba 1 Selemani Matola anaihujumu timu. Ni taarifa ambazo hazijathibitishwa, lakini watu wanasema hivyo kwamba anaihujumu timu. Sasa tujajua anaihujumu kwa namna gani, kwamba anaihujumu timu, lakini hizo taarifa bado tumezipata. Lakini mpaka sasa sisi kama Real Media tumefanya juhudi kila kinachowezekana kumtafuta Matola kuona kwamba kuzungumzia hilo, japo tunajua si kazi rahisi kwa yeye kuweza kuzungumzia kitu cha namna hiyo, kwani tayari bado yeye katika benchi hilo la ufundi. Lakini pia Ahmed Ally na yeye alikwepa swali hilo la waandishi wa habari wakati wa mchezo huo ulivyoisha dhidi ya Geita kuhusiana na Selemani Matola. Kwa hivyo bado tunaendelea kufanya uchunguzi wa kina tuweze kufahamu kama ni kweli Selemani Matola anaihujumu timu na anaihujumu kwa namna gani, na kama anaihujumu basi nini kifanyike kuhusiana na Tanzania huyu ambaye yuko kwenye benchi la ufundi la Simba kwa muda mrefu. Lakini pia unaweza kujiuliza anahujumu namna gani? Hayo ni maswali yanaweza kubaki kichwani, wao wenyewe wanajua namna gani anayehujumu ama namna gani ama ukweli wote ulivyo. Kwa sasa sisi kama Real Media tunaendelea kufanya uchunguzi tuweze kufahamu kama ni kweli tuhuma hizo ni za kweli. Tunajaribu kumtafuta Matola mwenyewe azungumzie swala hilo. Kwa sasa tuna cha ziada, bye bye.